Urembo ni heshima kama ambavyo umemsikia Basilla Mwanukuzi, lakini pia back to the showbiz tuko na exclusive, tuko na 20 anakwambia tuna deal nao chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Hivi tuna deal na nani? Wanafiki, wabaya ama watu wa aina gani?
Tunadili na wambea, tunadili na wachawi, tunadili na kila mtu.
Au sio?
Kila mtu humo humo ndani, chini kwa chini.
Hivi waga unafikiria nini kwenye kuandika ama unapoandikiwa ngoma kabla ya kuingia studio?
Unamaanisha nini? Nafikiria nini?
Kwa sababu ngoma zako zote zinazokuja zina lazima zikufikirishe. Title lazima zikufikirishe.
Ni vitu ambavyo pia napitia pitia na vitu ambavyo pia wenzangu wanapitia pale studio. Kwa ni vitu vile vile ambavyo wote tunaishi ndani ya. Na ndio maana tunaandika tunavyoviandika.
Okay. Hii umeandika mwenyewe ama kuna mtu kaandika?
Tumeandika watu watatu.
Mtu tatu.
Watu watatu.
Nani nani na nani?
Yuko mimi, yuko Odong na yuko Makodi mwenyewe.
Okay.
Makodi the producer.
Yes.
Yeah.
Okay. 20 umeingia kwenye muziki lakini ni kama yani unafanya muziki yani kwamba mimi nafanya kwa sababu napenda. So kwamba ndo nifanye yani nikumae mnipe macho. Alafu yani huna habari. Hebu tuambie unafanya kama deal, madiklo platform huko upate hela, upate mashow ama vipi?
Nafanya kwa ajili ya vyote. Sifanyi kwa ajili kwamba tunafanya tu yani nimerelax na nini. Kote kote, ila kwa sababu mimi nimeanza juzi kati, nyinyi mnafikiri kwamba yani anatakiwa kwa sababu alikuwa anafahamika, basi inabidi afike tu kule. Unajua hivyo vitu havipo bwana. Kwenye kila kitu kuna process. Kwa mimi nachukua process zangu ndio hizo naenda slowly but sure.
Okay. Sawa, tuzungumzie tuna deal nao. Ni ngoma ya aina gani? Maybe kuna mtu hajaona wala hajasikiliza. Kuna ni ngoma ya aina gani ambapo kule ndani umezungumzia vitu gani?
Ni dancehall, ni dancehall ambayo tumezungumzia wanafiki, wachawi, vitu kama hivyo yani. Tunawakandamiza yani chini kwa chini, yote anayekuja mbele yetu kiche mpaka chini.
Okay.
Yeah.
Nimependa idea ya video.
Showbiz.
Bana, video labda umeshutia maeneo gani?
Video imeshoot hapa hapa Dar.
Sehemu gani?
Maeneo ya Victoria pale Smart Key. Yeah, nimeshoot Smart Key kwa sababu makosa tulikuwa tumeshoot huku maeneo yanaitwa Seychelles. Lakini video haikutokea vile nilivyokuwa nataka.
Okay.
Kwa hiyo mimi na director tukabidi tukae chini, tumeunda tena idea nyingine mpya. Ndio hivyo tukabidi tena tuende pale Smart Key.
Nimependa video yako, yani ni location moja tu lakini inaonekana vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Sehemu gani ambayo unaipenda sana kwenye video yako?
Pale kati kama kuna dakika fulani hivi kwenye sekunde 49 ile niko nakatika pale. Napapenda pale. Yeah, na napenda pia washikaji nini watoto walikuwa wamejitokeza pale, vibe ilikuwa la kutosha sana.
Okay. Okay. Tweni unafanya muziki na umeachia ngoma nyingi tu. Sasa tunasema nyingi kwa sababu kuanzia mbili kwenda mbele ni nyingi tayari.
Kabisa.
Na maybe hatuja kuona kwenye labda shows, ni watu hawajafikia dau ambalo wewe unahitaji ama bado hazijajitokeza.
Nimefanya moja Zanzibar, si uliona? Ambayo nienda na kina Nandy na kina Red Sun.
Zanzibar. Ndio, yes.
Yeah, ile nililipa ile show. So toka hapo kidogo nimekuwa busy natengeneza muziki ambao bado sijaanza kujipata pata vizuri. Najipata in a way najikosa pia, najipata, najikosa tena, lakini shows pia bado sijaanza kuingia sawa sawa.
Sawa, zitakuja kwa sababu ulivyoanza na ulipo tofauti, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Labda Tweni, nikikuuliza kitu gani upendi?
Joto. Sipendi joto.
Okay. Sawa. Turudi kwa sababu ni mtoto wa kike. Kumekuwa na wimbi kubwa sana sasa hivi la watoto wa kike kuwa wakiwa faragha kurekodiwa ama kujirekodi kwa makusudi. Hivi ulishawahi kujirekodi mara ngapi ukiwa faragha?
Yaani hivyo vitu sitaki hata kuvisikia. Isiwe boyfriend wangu, isiwe rafiki yangu, sijui nini nini, sijui hata hivyo ambavyo vimesikika huko, nimeambiwa ambiwa bla bla bla, umesikia sijui nini na nini vimeonekana. Sijaviona hata kuvishuhudia, kutaka kuviona kabisa kabisa. I'm like no. Mimi I just don't go about that yani, at all.
Labda kama ikitokea huko faragha mwenza wako kama unatoka shika simu.
Anatafuta nini mpaka ushike simu? Si nitakufukuza humo ndani. Si nitakutimua. Nitamtimua.
Ilishawahi kutokea labda?
What? Haiwezekani, lakini nitamtimua, yani from the top get out.
Ilishawahi kutokea labda mwenza wako akawa anataka labda mrekodi tu kwa ajili ya yenyewe.
Haiwezekani, sijai kutana na machizi. Nafikiri watu wengine wanakutana na machizi, wanakuwa na vichaa, kwa hiyo wanaamsha vichaa vingine, wanafanya vitu kama vilivyotokea.
Okay.
Yeah.
Labda kama time hii hapo anakupa nafasi uzungumze na wasichana wenzako ambao maybe wana hiyo kawaida ya kujirekodi wakiwa faragha. Una kipi cha kuambia?
Mimi nachowaambia kwamba jamani, hamna haja yani ya kujizalilisha kwa vitu vya ambavyo kila siku vipo, mnafanya kila siku. Nini tena mnarekodi rekodi vya nini?
Mnajipotezea heshima, mnatupotezea heshima, mnapotezea watu wengine wakubwa heshima.
Okay.
Nimechukizwa sana hicho kitu, lakini ndio hivyo. Mimi nashauri kwamba msifanye hivyo vitu, japokuwa ushauri wangu unaweza usimate sana. Mnaweza mkasikia hapo ukapita, kesho pia tukakuta vitu vya mtu mwingine. Jirekebisheni.
Hauna stress labda hata wazo kwamba na mimi maybe kuna video zangu ziko sehemu zikiachiwa itakuwaje?
Sio kweli.
Yeah.
Bwana mpaka nakufanyia hivi, sio kweli, kwa sababu sio kweli. Haitokuwa. So sijui yani guys. Labda sijui nije kufanya nini, niwe na kichaa gani. Nafikiri inatokana na malezi ya nyumbani. Mamangu hajalea kichaa. I'm sorry guys.
Labda unazingatia nini ama unajilinda vipi kuhakikisha kwamba unapokuwa faragha kwamba hicho kitu hakitoweza kutokea? Kwa sababu sometimes inaweza ikawa labda sio akili yako maybe, au pengine umeenda sehemu bila kujua kwamba kuna kamera imetegwa. Kwa hiyo wewe unahakikisha vipi kwamba hicho kitu hakiwezi kukutokea?
Unataka kusema kwamba yani watu wengine wanafanya hivyo vitu kwa sababu wako under substance, like wamekunywa au wamelewa nini na nini.
Yes. Au mwingine maybe anaenda sehemu hajui kama kumetegwa kamera.
Mimi nachokijua kwamba unakunywa ili urelax au ufanye vitu vingine, sio unywe eti ndio ile ufanye hivyo vitu. Mimi sidhani kama nikiwa nimelewa au nini naweza nikaperform hivyo vitu. Siwezi, so sijui, sijafikia hiyo level ya uchizi.
Okay. Kwa hiyo ambao wamefika hatua ya kurekodi ni machizi.
Ni machizi.
Okay.
Yes.
Labda una kipi cha kumwambia muhanga maybe ambaye kakutana na kitu kama hicho, mdada yoyote, kwa sababu wapo wengi tunaona.
Kakutana na kitu kama hiko, yani mtu amemwambia kwamba turekodi, mpige teke, kimbia zako au vipi, yani I don't know, lakini just get away from there.
Okay.
Mtu hakutakii mazuri. Ananyanyua simu wakati mpo kwenye sehemu, What you mean?
Uwezi kuna nini labda kakuita labda mwenzako nyumbani kwake ama hoteli. Sasa lazima kwanza utafanya kukagua kuna kamera ama uwezi kutoka nje ya kwako kwenda sehemu nyingine.
Unajua kuna yani kwa hivyo vitu pia unaweza ukaifanya mjanja sana na vikakukuta. Na sorry guys. Amecheka sababu kuna vitu vyakumbuka. Na vile vile na where was I?
Yaani labda ufike ukague sehemu hakuna kamera, kuna laptop, kuna simu, hakuna ambacho kimetegwa, afu then uendelee na shughuli yako.
Wacheni kwenda kwenye loji hizi za kipumbavu pumbavu, wacheni kuwa na mtu eti ameshika sijui ma laptop yako wazi, sijui manini, yani hivyo vyote electronics, kwa nini visikae pembeni ya? Kwa nini?
Au sio? Back to tunadili nao, tuitambulishe rasmi temu yetu hii hapa, wapi na wapi inapatikana, then tuiangalie.
Kabisa. Chini kwa chini.
Tunadili nao chini kwa chini. Wapi na wapi inapatikana, tuitambulishe rasmi.
Wapi na wapi inapatikana? Kwenye all digital platforms guys. Kote kote inapatikana. Kuanzia YouTube, sijui TikTok, sijui give it up to me, Audiomack, whatever, kote huko you can find it.
Boomplay. Okay. Sawa, cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako ambacho natamani uambie kupitia Showbiz, unawaambiaje?
Nawapenda guys. Keep on subscribing on my YouTube channel. Msiendelee kukata tamaa kwa sababu vitu vizuri vinakuja. Na mwaka huu siwezi kufunga hivi hivi, inabidi nifunge na kakitu kidogo kama kizawadi ka Christmas na Happy New Year kwa wote. Nawapenda sana.
Eh bana, tunaenda.